Serikali imetuunga mkono 100%.
Mtazamaji, pamoja na mambo mengine, suala la tour ni moja kati ya vitu ambavyo vinawa encourage wazazi na wanafunzi hawa, na kila mwaka tunasikia kwamba wanafunzi hawa hutoka, wanatoka huwa wanakwenda wapi? Hivi mwanafunzi akitoka kwenda huko anakuwaje?
Asante, tunafanya hivyo kwa sababu watoto wengi wamezaliwa hapa Kiteto na wamekulia hapa Kiteto. Ni vizuri mtoto akatoka, akarefresh, akajifunza mazingira yako tofauti tofauti. Tukitoka huko tuna target sehemu ambazo watoto wataenda kujifunza kitu pia. Na imekuwa pia ni hamasa kubwa kwa wazazi. Naona sasa hivi wazazi wameelewa, maana mwanzoni ilikuwa ni changamoto, wanaona kama haina umuhimu wowote, lakini baada ya kuwapeleka watoto kwa mara ya kwanza tulienda bungeni, kuna vitu walijifunza Dodoma, tukaja tukaenda Tarangire, wakaona wanyama na vitu vingine tofauti tofauti, lakini tumefanikiwa kwenda na Serengeti, tumefanikiwa kwenda Moshi, Mwanga kule kujifunza namna ya kuzalisha umeme, lakini pia tumewapeleka Tsavo Wildlife ambao pia watoto ambao walienda walijitahidi sana, maana walikaa karibu na wanyama, walipiga picha na wakafundishwa ni namna gani tunaweza tukaishi na wale wanyama bila kuwabugudhi kwa kitu chochote.
Wakati mwingine tunashuhudia watu wakijeruhiwa, wakiuawa na wanyama. Hii kupeleka wale watoto kule, tafsiri yake ni nini? Mnataka watoto wawaje?
Tulitaka kwanza tuwajengee watoto wetu confidence, lakini pia tulitaka tuwaaminishe watoto wetu kwamba kitu wakifundishwa kinaweza wakasikiliza wakawa makini, ni kitu kinaweza kikawasaidia kwa baadaye. Kwa mfano, tukiona simba kwa mbali tunamuogopa sana, lakini siku ile walielimishwa kwamba simba unaweza ukakaa naye kwa karibu, lakini kuna namna gani unatakiwa ukae naye kwa karibu, akawa mpole, asikujeruhi kwa namna moja au nyingine. Same case tu shuleni, unaweza ukamfundisha mtoto kitu lakini practical inamsaidia mtoto zaidi. Sio unamwambia tu simba anatakiwa hivi na hivi, anatakiwa pia aende amuone na huyo simba yukoje. Au giraffe, kuna twiga, tunaona twiga tu, tunaona tunachora hata huku shuleni, kwenye maukuta, kwenye TV, lakini akimuona live pia huwa inasaidia sana.
Mtazamaji, hii ndio Utawala Pre and Primary School, na hapa nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa Utawala Pre and Primary School. Si haba, si kitu kidogo kihivi ambavyo unafikiri. Ukitaka kujua kwamba suala hili lina ugumu kiasi gani, nawe jaribu, unaweza ukaona ugumu wake. Lakini zaidi tu ni kwamba hii ni passion yake. Yeye anasema kwamba kwanza ni mwalimu, lakini pia kuna kitu ambacho kinamfanya yeye awe mwalimu, lakini pia anavutiwa katika sekta hiyo ya elimu.
Salut à tous, je m'appelle Oliveira Gano, je suis à Njoro.
What is going on in Utawala Pre and Primary School?
Things in Utawala Pre-Primary School, they are going very great. Transport helps us to come to school and going back at homes. We have more than 6 buses in our school that help us to come at school and go back at home. Thank you.
How many are you in Utawala Pre and Primary School?
Yes, my name is Dhulkifli Rashid from Utawala Primary School. In Utawala this year, more than 500 pupils. Yes.
So watoto wanazungumza Kiingereza, watoto wanazungumza hata lugha zile ambazo wazazi wao hawajawahi kuzisikia na kuzielewa kabisa. Lakini sasa nikwambie tu, njoo Utawala Pre and Primary School, utaona mtoto wako anabadilika. Anabadilikaje? Tazama, sikiliza huyu mtoto anavyozungumza lugha ambazo mzazi wake hajui. Twende pamoja ili uweze kufahamu hayo yote kwa pamoja. Asante. What thing you found it there in Serengeti?
We found wild, wild animals. Also, we went in Arusha and found Olduvai Gorge, where is the site for the earliest human Zinjanthropus skull was discovered there.
Aha. According to those things which we are finding here in Utawala Pre and Primary School, what thing are you telling your parents or other parents to hear it from Utawala?
Yes, my name is Evergrace Steven Mungure. I'm coming from Utawala Primary School.
Something which I can tell other parents who their sons and daughters they are not in this school, to bring them because they will get more knowledge than the first school they went. But when they come in Utawala, they will speak French, English and other languages which in our country other people they can't speak. Thank you.
Lakini pia wako wanaendelea kunufaika sana. Tumeshuhudia watoto wanazungumza Kifaransa. Tuende pamoja ili uweze kufahamu hayo yote kwa pamoja. Asante.